Wema. Hivyo basi, Wakristo wenzangu, ninawasihi kabisa katika jina la Bwana ya kwamba tujifunze tabia ya Yesu ya kushinda ubaya kwa wema, na tumuombe Roho Mtakatifu atujengee tabia hiyo ndani ya mioyo yetu na atupe nguvu za kutuwezesha kuitumia silaha hiyo ya kushinda ubaya wema. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye amewahi kushinda ubaya kwa ubaya, hakuna. Sana sana ni kwamba saa ile unapokimbilia ubaya ili kupambana na ubaya, basi utambue saa hiyo hiyo ya kwamba tayari wewe umekwisha kushindwa na ubaya huo. Kwa maana nyingine, tayari ubaya umekwisha kuteka. Maana sasa akili yako, nguvu zako, mawazo yako yote yanaongozwa na ubaya. Niliwahi kusikia kisa cha zamani ambapo moto uliwaka na kuunguza daraja moja kubwa mjini London miaka ya nyuma huko, karne ya 18. Daraja hilo ni maarufu mpaka leo kwa jina la The London Bridge. Sasa tumia akili ya kuzaliwa. Nini kingetokea kama katika jitihada za kuzima moto huo ama kuufanya uwakie chini chini usiendelee kuenea, wazima moto wa Uingereza wa mjini London wangewasha moto mwingine karibu na huo huo ili kuutisha huu ambao umewaka kuunguza daraja usisambae, ama waamue kwamba wauongezee moto huo mafuta ya petroli? Unadhani na kuamini kwamba moto huo ungeogopa moto mwingine?
Hapana.
Hata kidogo. Tena hapo ndipo ingekuwa Waswahili wanasema kasheshe.
Kweli kabisa. Naam, darasa mmesikia? Ndio. La. Maneno hayo.
Na hivyo ndivyo ulivyo ubaya. Huwezi ukauzima ubaya kwa kuanzisha ubaya mwingine, hakuna. Huwezi kuzima moto kwa kuwasha moto mwingine, ukijidanganya nafsini mwako eti kwamba dawa ya moto ni moto, hakuna. Yesu anasemaje juu ya pepo? Anasema pepo akimtoka mtu na yule mtu asiweke ulinzi unaostahili, pepo huyo atawatafuta wengine saba na kumrudia mtu huyo, na hali ya huyo mtu itakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Ndio hiyo kutafuta ubaya. Yaani wewe utafute shetani kumshinda shetani, haiwezekani. Usitafute ubaya kushinda ubaya, usitafute moto kuzima moto. Siku moja nikasikia kisa cha mtu mmoja aliyeuziwa gari na mwenzake hapa hapa Dar es Salaam. Nikasikia yule muuza gari akafa, hali ya kuwa aliyeuziwa gari hana habari. Sasa siku alipoambiwa ya kwamba fulani amekufa, akamake akasema na afe tena. Tanzania huyu na afe tena. Kisa akasema, unajua mtu huyo aliniuzia gari, kumbe alinibambikia. Mara tu baada ya kuingia katika gari na kuendesha gari hiyo ikanoki engine. Kwa hiyo kama amekufa na afe tena. Lord have mercy, Mungu tuhurumie. Ubaya kwa ubaya, tabia ya mnyama ndani ya mwanadamu. Yesu na tuokoe sasa. Tujifunze na tuipate tabia ya Mungu kabisa ya kushinda ubaya kwa wema.
Amen.
Katika kitabu cha Mithali sura ya 15 fungu la kwanza, Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ni hekima tu ya kutumia kila siku. Wapendwa, baada ya kuyasema haya, wakati wote tunapoukumbatia ubaya, tutambue kwamba ubaya huo umekwisha tuteka. Wakati wote tukiwa wapole, sisi ni washindi.
Amina.
Lakini tukijiingiza katika hasira na jaziba, ujue hapo tumeupa ubaya ushindi. Na kama tumeshindwa na ubaya, ni kwa vipi basi tutawashinda wengine? Hakuna. Hivi hili nalo nalifahamu kwamba dakika 10 za moyo wako unaopiga haraka haraka kutokana na hasira ama jaziba uliokuwa nayo zinatosha kabisa kuathiri mwili wako kuliko ambavyo adui yako angekutesa kwa miaka 7.
Samahani mwinjilisti, tunaomba ulirudie hilo.
Hivi hili nalo nalifahamu kwamba dakika 10 za moyo wako unaopiga haraka haraka kutokana na hasira ama jaziba uliokuwa nayo zinatosha kabisa kuathiri mwili wako kuliko ambavyo adui yako angekutesa kwa miaka 7. Weka hilo moyoni, kama ulijui lijue leo. Hivi unafahamu kwamba dakika 10 za mafuriko ya hasira ndani ya nafsi yako zatosha kabisa zikakuzamisha na kukuua katika mafuriko hayo? Hivi hujasikia Waswahili wakijisemea hasira ni hasara? Hivi unajua kwamba dakika 10 ambazo hukuzitumia kumtazama Yesu usoni, dakika 10 ambazo ulizitumia kumuonea haya Yesu, dakika 10 ambazo ulizitumia kuvunja uhusiano na Yesu, ni dakika 10 zile zile ambazo umekuwa ukijipa mateso ndani ya mwili wako mwenyewe, ukawa unakosa amani mwenyewe, ukawa huna furaha mwenyewe, ukawa huna faraja mwenyewe, ukawa umejaa hofu mwenyewe, ukawa na mashaka mwenyewe, wasiwasi mwenyewe? Ni kwa ujinga wako, ni kwa upumbavu wako. Ni kwa nini basi ujitese na kuwafurahisha maadui wako wanapokuona unahangaika bila maombi, unahangaika bila sala, unahangaika bila kusoma neno la Mungu, unahangaika bila uhusiano wa karibu na Mungu, ambaye yeye akipenda kitu kikutokee wewe, kwamba ni chema ama ni kibaya, ni shari ama ni heri, ni kukiambia tu kiwe na kikawa. Unalijua hilo? Niwaambie wapendwa, ubaya kwa ubaya ni upanga ukatao kuwili, ambao hauna budi kumkata mtu yule autumiao upanga huo. Hebu basi, kwa mtu yule ambaye amezaliwa mara ya pili akae chini japo tu kwa dakika moja, akatafakari juu ya njia zake, na mwisho iwe ni yeye kuachana na mawazo potofu ya kushinda ubaya kwa ubaya. Ni ombi langu lililoje kwamba mtu huyo ni wewe na kwamba ni mimi, maana nami hapa naihusia nafsi yangu. Ni muhimu pia basi katika kujifunza kwetu neno la Mungu tukumbushane kwamba Mungu amesema kisasi si chako, kisasi ni chake. Ikiwa wewe unataka sasa uwe ndiye mlipiza kisasi, basi uwe tayari kukabili mashtaka mbele ya Mungu. Shtaka la kwanza likiwa ni la wewe kujichukulia mamlaka ya Mungu ambayo ni yake peke yake, nayo ndiyo hiyo kwamba yeye ndiye wa kulipiza kisasi, si wewe. Itakuwaje kama mbinguni utakutana na mashtaka ya kutaka kuipindua serikali ya Mungu kwa wewe kujichukulia mamlaka ambayo hayakuwa ya kwako? Lakini pia kama wewe ni Mkristo unayetafakari maandiko, jiulize hili nalo. Katika ile sala tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, anasema tuombapo tuseme utusamehe makosa yetu ama utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wanaotukosea. Swali, umewasamehe wangapi? Swali, unawasamehe? Swali, una mpango wa kusamehe? Na kama unayo tabia ya kusamehe, kisasi kitatoka wapi sasa? Au wewe ni miongoni mwa hao wasemao nimekusamehe lakini sitakusahau? Wapendwa, fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba mtu akikupiga shavu moja ni umgeuzie na la pili, kwamba anakudai kanzu mpe na joho. Ni kwa nini basi tusitafute mafundisho haya na kuyafuata? Maana ndiyo yaliyoletwa kwetu kama Biblia inavyotuletea, yakiwa ni mafundisho ya uzima. Hebu sasa tumalizie juu ya mpango wa Mungu wa kuushinda ubaya kwa wema. Kwa kuwa ipo neema ituwezeshayo kuushinda ubaya. Hebu basi andiko letu la leo la Warumi 12 fungu la 21 linalosema usishindwe na ubaya bali uushinde ubaya kwa wema. Ni kwa nini tusilichukulie andiko hili kwamba ni la muhimu na la wokovu wetu? Maana kwa hakika ndilo lenye mpango wa Mungu kwa washindi wote wa dhambi. Andiko hili ndilo la kutufunda ama kutufundisha katika ujana wetu wa kiroho, ili tunapokuwa tuwe na silaha hii ambayo ni hakika kwamba yeyote aichukuaye na kuitumia atamshinda Ibilisi, atamshinda Shetani, atamshinda nyoka wa zamani huyu kwa kila nyanja. Fundisho hili linakutaka wewe na mimi tunapokosewa na wanadamu mwenzetu, sio tu kwamba tumsamehe, lakini pia kwa ubaya wake sisi tumlipe kwa kumtendea mema. Unajua, kabla ya kusoma Warumi 12 fungu la 21, yapo mafungu kadhaa yaliyotangulia ambayo ni muhimu niyasome kwako sasa, na ndipo uelewe kwa upana zaidi jinsi ya kushinda ubaya kwa wema. Nikuombe basi, kama unayo Biblia yako, fungua nami Warumi 12 fungu la 19. Nitasoma mpaka 21. Neno linasema, wapenzi, msilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Fungu la 20. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Fungu la 21. Na ndilo fungu letu leo tulikuwa tunachunguza. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona kwamba jambo hili ni gumu, wewe kumuona adui yako ana njaa ukampa chakula, umuone akiwa na kiu umpe maji, ukaona ni gumu hili, kwa nini usiombe kama wanafunzi wa Yesu? Maana nao waliwapata kama hayo, wakasema, Bwana tuongezee imani. Omba, Bwana atakuongezea imani na kukuwezesha. Kumbuka pia kwamba ni agizo la Yesu kumsamehe ndugu yako anayekukosea, hata kama kukukosea kwake ni mara 70, nawe watakiwa umsamehe hata 70 mara 7. Yesu amesema tunapoitwa kuwa Kristo na tunapokubali wito huo, hii ndiyo njia tunayoonyeshwa, na njia hii ndiyo nyembamba ambayo si wengi wanaoiona na kuipitia, lakini ndiyo njia iendayo uzimani na ni uzima wa milele. Na faida uipatayo wewe kurudisha wema kwa ubaya ni nini? Ziko nyingi, lakini faida mojawapo, kwa sababu ya ufinyu wa muda, ni kwamba kufanya hivyo wewe utakuwa umezuiliwa milele usifanye ubaya, na kwa maana hiyo umezuiliwa usitende dhambi.
Amen.
Adui yako anachokitaka kwako ni nini? Anachotaka ni kimoja tu, akufanyie ubaya ili ukasirike na wewe uingie katika ubaya huo huo. Na sasa yawe mashindano, nani mbaya zaidi? Kila mmoja ajitutumue, ajulikane ya kwamba yeye ndiye zaidi. Zaidi katika nini? Zaidi katika ushetani, zaidi katika unyama, zaidi katika ubaya. Jema hilo?
Hapana.
Lakini kama kwa kuchokozwa kwako wewe utakaa kimya, ni hakika umemshinda adui yako.
Amina.
Mtu mmoja huko Amerika akawa na mifugo yake. Kwa uchokozi tu akaiachia mifugo hiyo kila siku iwe inakwenda kula mazao ya jirani yake. Uchokozi. Jirani yake akawa anamwambia, bwana, acha tabia hii, usilete wanyama wako kwenye shamba langu. Hakuacha. Mwishoni yule jirani akaona dawa ya kuchukua ni nini? Akachukua bunduki, awapige risasi wanyama wote hao, maana wamevuka mipaka. Na kwa kweli akachukua bunduki. Lakini mmoja wa wafanyakazi wake akamwambia, bwana, usilipe kisasi kwa jinsi hiyo. Wewe shinda ubaya kwa wema, usiushinde kwa ubaya. Akamuuliza, unasema nini? Akasema, wewe nenda kwa jirani yako, sema naye kwa upole, mpe pendekezo hili. Mwambie, kwa kuwa imekuwa ni vigumu kwako kuzuia wanyama wako, basi mimi nipe ruhusa yako nikufugie wanyama wako. Wakae tu kwangu huku, wao wanakula, mimi nitawalisha. Yule bwana akaona ngoja niende. Akaenda. Hodi, hakuna karibu, lakini anamuona tena getini. Mwishoni yule mbaya wake akaja, anamsalimu, hajibu. Mwishoni huyu mbaya wake anasema, ninajua unachokijia. Unataka uwapige risasi mifugo yangu. Wewe fanya hivyo tu, jaribu tu, ujue tu kwamba ukishuti na mimi nitashuti. Tit for tat. Aha, hayo hayo. Kwamba ukilipa ubaya ni ubaya ndio unaokuja. Ukitendewa ubaya na ukasema ulipe ubaya, utegemee ubaya zaidi. Yule jirani akaona mazito hayo. Lakini kwa kuwa haikuwa nia yake tena kuwaua wale mifugo kwa bunduki, akamwambia yule jirani, nimekuja kupendekeza kwako kwamba kwa kuwa mifugo yako inaendelea kula shambani mwangu, basi ruhusu mimi nikufugie mifugo yako huko huko bila malipo na bila kubugudhi, kila siku uje uwaondoe katika shamba langu. Penda nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza kwamba yule jirani mbaya alipoona ya kwamba mwenzake sasa na mpango wa kulipa ubaya kwa wema, pale pale akatangaza kwamba kuanzia sasa mifugo yangu haitaingia shambani mwako tena. Mwenye shamba akawa ameushinda ubaya kwa wema. Kwa nini basi siwe nizamu yako sasa? Na wewe katika mazingira uliomo, ubaya unaokusibu kutoka kulia na kushoto, magharibi na kaskazini, kusini na mashariki, kila kona, kwa nini usiushinde ubaya huo kwa wema? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neno lako la leo. Tumejifunza kwamba kulipa wema kwa ubaya ama wema kwa wema. Kulipa wema kwa wema ni utu, ndio. Kulipa wema kwa ubaya ni ushetani. Ubaya umefanyiwa, wewe ulipe ubaya ni unyama. Tumejifunza tabia hizi hazikupendezi Bwana, twajua. Ninakusihi basi Mungu wetu kwamba ukatujalie Roho wako wa kutuwezesha kuushinda ubaya kwa wema kama ulivyotufundisha leo, na kama ni kisasi tukuachie wewe mwenyewe kama ulivyosema. Tusamehe pale tulipokosea, ukatutakase upya katika damu ya mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ninaombea watu wako wote wanaosikiliza, ukawabariki na kuwaondolea tabu zinazowakabili, kwamba ni maradhi ama ni shida za kiuchumi ama za kijamii ama za kiroho. Na sasa utujalie tena siku isiyokuwa ya leo, tutakapojihudhurisha mbele zako tena kwa somo lingine kama vile Roho wako atakavyotufundisha. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuombea watu wako. Amen.
Amen.